Wa West TV.
Wa klabu bingwa barani Afrika katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, mnyama Simba akiwa mwenyeji akimkaribisha National Al Ahly ukiwa ni mchezo wa hatua ya robo finali. Hapa tunakwenda kuangalia namna ambavyo kocha Abdelhak Benchikha ameweza kufanya kikao na Saido Ntibazonkiza pamoja na Clatous Chota Chama kuelekea katika mchezo wao dhidi ya National Al Ahly. Ukiangalia video zilizopita hapo chini wa West TV, tulikuwa katika mazoezi ya klabu ya Simba, lakini pia tulikuwepo kwenye mkutano wa waandishi wa habari ambao Simba pamoja na Ahly, makocha pamoja na makapteni waliweza kuzungumza kuelekea mchezo siku ya kesho. Lakini kikubwa ambacho Abdelhak Benchikha alikizungumza kuelekea mchezo wa siku hii ya kesho, anasema ana uwezo wa kuwafunga National Al Ahly kama alivyowafunga katika mchezo ambapo yeye alikuwa na klabu ya USM Alger, ambapo bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika na bingwa wa klabu bingwa barani Afrika walikutana na kunyakua kombe hilo. Lakini pia kocha wa National Al Ahly ameweza kusisitiza kwamba Simba ni moja ya klabu kubwa nchini Tanzania, moja ya klabu kubwa barani Afrika, watakwenda na tahadhari zote kuelekea katika mchezo huo. Lakini katika muda wa mazoezi Simba ambapo walikuwa wakifanya mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo dhidi ya National Al, tuliona kwa dakika chache, unaweza kuangalia katika video zilizopita hapo, utajionea mwenyewe namna ambavyo kocha Abdelhak Benchikha alikuwa akifanya kikao na Saido Ntibazonkiza pamoja na Clatous Chota Chama. Lakini kikao cha Clatous Chota Chama na Benchikha kilikuwa cha muda mrefu kidogo, ndipo akaongezeka Saido Ntibazonkiza, huku Benchikha akiamini hawa ni wachezaji ambao wakiamka vizuri, wakiwa na kiwango bora, wanaweza kumaliza mechi hapa hapa katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam na kufunga mahesabu kuelekea katika mchezo wa marejeano dhidi ya National Al Ahly. Simba anahitaji ushindi mnono, ushindi mzuri hapo katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam ili kujihakikishia nafasi ya kusonga katika hatua ya nusu finali klabu bingwa barani Afrika. Lakini National Al Ahly naye kutokana na uzoefu wake aliyokuwa nao, naye atafanya kitu katika mchezo huo. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment, unawachukuliaje na unaonaje Simba kuelekea katika mechi hiyo, na unaombea nini Simba Sports Club?